Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati bila shaka Mungu ni mwema. Wananiita Onyango Eric, niko na furaha sana kukualika katika ibada ya siku ya leo. Najua kwamba Bwana anaenda kusema nawe kwa njia ya ajabu sana, na najua kwamba Mungu anaenda kutana na mahitaji yako kwa njia ambayo si ya kawaida. Tuko pale katika soko MUKURU ya reli kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Kama ungependa kuwasiliana pamoja nasi, unaweza kufanya hivyo kupitia mitandao ya kijamii pale katika anwani ERICK Sublime. Utanipata pale katika Facebook, Twitter, zote ziko pale, Instagram, zote utanipata pale pale. Unaweza pia kwenda moja kwa moja katika YouTube. Pale YouTube ERICK Sublime, like, share, comment na subscribe uweze kujua video ambazo zinatokea mahali pale. Niruhusu sasa niende katika mafunzo ya siku ya leo. Leo ningependa niongee kuhusu kazi ya injili ni ngumu. Kazi ya injili ni ngumu. Madhumuni ya somo ya leo si kukutia hofu, bali ni kukutia moyo. Kukuambia kwamba ukistahimili utapata manufaa nyingi sana. Kazi ambayo watu wanafikiria ni rahisi na ni ngumu zaidi. Ukifanya kazi ya Mungu, kazi ya injili kwa njia ambayo inastahili, bila shaka itakuwa vigumu. Haiwezi kuwa rahisi kama kitu kingine. Watu wamejaribu sana. Ukiona mtu anaacha huduma, usimlaumu. Ukiona mtu anaacha kazi ya Mungu, usimlaumu. Ni kwa vile hiyo kazi ni ngumu sana. Ukiona mtu anasema, mi nimeshuhudia, unapata mchungaji anasema kutoka leo mi si mchungaji. Amehisi ile ugumu. Ndio maana leo nataka niangazie ugumu ya injili. Injili ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Ukikuwa unafanya kazi ya ufalme wa Mungu, bila shaka lazima upate ugumu. Kama unafanya kulingana na Roho wa Mungu, kama unafanya vile Mungu anavyotaka, lazima upitie magumu. Mbona unapitia magumu? Ni kwa vile wakati ambapo unahubiri injili, injili inatia watu huru, inafanya watu wakuwe huru. Ndio maana shetani hafurahii watu wakiwa huru. Ndio maana lazima alete vita na ifanye injili ikuwe ngumu. Hauwezi kufikiria kwamba utafanya tu huduma virahisi. Lazima upitie vita. Maana shetani anajua pale katika injili watu wanakombolewa. Pale katika injili watu wanapata nguvu. Pale katika injili kuna msamaha wa dhambi. Ndio maana shetani hawezi kuruhusu injili kamili ambaye haijatiwa maji, ambaye iko haina dosari, iendelee bila kuleta vita. Kazi ya injili si rahisi. Mimi nimeshuhudia wachungaji ambao wanaacha huduma, maana kazi imekuwa ngumu. Kazi ya Mungu imekuwa ngumu. Ndio maana wengine wamelemewa mpaka wana mbinu njia mbadala zao za kufanya mambo kama ufisadi pale, wanafanya watu kuwachezea pale ili waweze kujikimu, maana injili ni ngumu. Injili takatifu ni ngumu. Ndio maana watu wanabuni njia zao za kuuzia watu zile maji ambao wameweka, wamechapisha sura zao, wanasema hizi za uponyaji. Ni kwa vile injili imekuwa ngumu. Ndio maana wanajaribu mbinu kama hizo. Maana injili ni ngumu. Injili inapeanwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Paulo anasema hii neno ambayo nimepewa, niombeni hii neno ambayo nimepewa iweze kukubalika pale Yerusalemu. Maana anajua injili si rahisi. Anasema Mungu haikubaliki, maana injili ni ngumu. Ni Mungu aliwezesha Samueli injili ikubalike na watu. Nilikufunza siku iliyopita. Ujue kwamba injili si rahisi. Injili ndio inapea watu njia ya kwenda kwa Bwana. Injili ndio zawadi ambaye Yesu alituachia. Injili ndio ujumbe ambaye Yesu alikuwa anaeneza. Injili, lakini wengi wanaikwepa maana ni ngumu. Kufunza injili ni ngumu. Miujiza ni rahisi. Unabii kutoa ni rahisi, lakini kufundisha injili ni ngumu.
Ndio maana watu wengi sana wanaikwepa. Ukiwa unahubiri injili kamili, lazima upitie shida, lazima upitie vikwazo, lazima upitie changamoto si haba, maana injili ni ngumu. Shetani hawezi kuruhusu watu wapate injili. Lazima alete mambo ambayo italeta watu wakose kusikia injili. Ningependa nikuambie hii injili si ati watu wanafurahia wakati wanaihubiri, ni kwa vile ni neno la Bwana. Unahisi kwamba watu wengi wamejaribu kuacha, unasema yenyewe mimi imenilemea, lakini ni Mungu anakupea, anakutia moyo. Tunajua mtu kama Yeremia ilifika mahali akaambia Bwana, hii injili imenizidi, lakini Bwana alikuwa anamfanya lazima uende. Tunajua mtu kama Yona alisema hii injili kupeleka ujumbe ni ngumu sana, akasema afadhali niende njia ingine, maana injili ni ngumu. Watu walipitia magumu kwa ajili ya injili. Injili kamilifu lazima upitie magumu, lazima upitie mateso. Wakati ambapo unahubiri habari njema, ujue kwamba utapitia shida nyingi sana wakati ambapo umejitolea kuhubiri habari njema. Kuna wengine wanasema ukihubiri habari njema utasalia kuwa mtu duni. Lazima ulete ulaghai pale, lazima utumie coercion, lazima utumie manipulation ili uweze kukua ule mhubiri ambaye anatajika. Lakini ningependa nikuambie injili ni nguvu yenyewe. Kuna watu walifanya injili, mtu kama Paulo. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:31, Paulo anasema anakufa kila siku, anakufa kila siku kwa ajili ya injili. Tukisoma pia kitabu waraka wake wa pili kwa kanisa hilo la Wakorintho, unagundua huyu ni mtu ambaye alipitia shida sana. Paulo alipitia shida nyingi sana kwa ajili ya injili. Ni mtu ambaye angechagua aseme mimi ni mtu niko na kazi yangu, mimi ni mjenzi wa hema na inanilisha vizuri sana, na pia mimi ni Mfarisayo, naweza kwenda pale nifungue mahali pangu ya kufundisha watu tu mambo ya Torah. Lakini alikwama na injili. Licha ya mateso, anapitia uchungu, lakini anavumilia kwa ajili ya injili, kwa ajili ya injili. Ukisoma hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:31, Paulo anasema, my brothers and sisters, I face death every day. The pride I have in you, in our life in union with Christ Jesus our Lord, make me declare this. Ni mtu ambaye anapitia kifo kila siku, maisha yake yamo hatarini kila siku kwa ajili ya injili. Ni mtu ambaye angechagua aseme mimi wacha nitulie tu, angekuwa sawa, angetulia kama wale mitume wengine, angetulia kama wale madeacons. Lakini Paulo kwa ajili ya ile injili ambayo amepewa kwa watu wa mataifa, anakubali mateso, kukufa kila siku kwa ajili ya injili. Injili ni ngumu. Niko hapa kukutia moyo. We unataka kuachilia, ningetaka nikutie moyo siku ya leo, usiachilie injili. Magumu watu waliyapitia, ndio maana tukapata ushindi. Wakorintho wa pili 11:21. Ningependa usome kidogo ndio ujue mateso ambaye Paulo alipitia wakati ambapo walikuwa wanaeneza injili. Kwa safari yake, mapito yake yalikuwa aina gani? We pale ukikwazwa kidogo unaacha huduma. Mtu akikwambia kitu unaacha huduma, unaacha kuja kanisani, lakini haujui pale wakati ambapo unatoka nje ya injili unapoteza. Wakati ambapo unajitoa katika uwepo wa Bwana unapoteza. Vumilia pale, maana iko ushindi. Ndakuwa naongea kwa nini ni vyema uvumilie katika injili, kueneza injili.
Licha ya kuwa na magumu, mbona uvumilie? Ningependa tuende pale Wakorintho wa pili sura ikiwa ni ule wa 11 mstari wa 21. Maandiko inasema hivi: I am ashamed to admit that we were too timid to do those things. But if anyone dares to boast about something, I'm talking like a fool. I'll be just as daring. Are they Hebrews? Are they Hebrews? So am I. Are they Israelites? So am I. Are they Abraham descendants? So am I. Are they Christ's servants? I sound like a madman, but I am better servant than they are. I worked much harder. Hii nimesema mara nyingi sana. I have worked much harder. I have been in prison more times. I have been whipped much more. I have been near death more often. 5 times I was given 39 lashes by the Jews. 3 times I was whipped by the Romans. And once I was stoned. I have been in 3 shipwrecks. And once I spent 24 hours in the water. In many travels, I have been in danger from floods, from robbers, in danger from fellow Jews and from Gentiles. There have been dangers in the cities, dangers in the wilds, dangers on high seas, danger from the false friends. There has been work and toil. Often I've gone without sleep. I have been hungry. I've been thirsty. I have often been without enough food, shelter, or clothing. I do not mention other things. Every day I am under pressure of my concern for all the churches. When someone is weak, then I feel too weak too. When someone is led into sin, I am filled with distress. If I must boast, I will boast about these things that show how weak I am. Hizi ni vitu ambavyo mtumishi wa Mungu alipitia kwa ajili ya Injili. Anasema vizuri sana. Mara tatu markebu ama safina inaharibika ndani ya ufuo, ndani ya bahari. Ni mtu ambaye anapigwa mijeledi 39 mara tatu. Warumi wanampiga pale, Wagiriki wanampiga pale, lakini kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kupenda kazi ya Bwana, anaistahimili, anavumilia. Ndio maana tuko na Injili. Paulo alivumilia mateso. Watu marafiki wanafiki, marafiki wa uongo walikuwa pale, alikumbana nao. Wakati ambapo unahubiri Injili, ujue pia watu watakuachilia. Watu watakuachilia. Waliachilia Nehemia wakati ambapo alikuwa anafanya kazi ya Bwana. Walimwachilia Jefta wakati Jefta anaenda pale kupigana, anafikiria ako na kikosi, anapigana, anapigana, akiangalia nyuma, marafiki wamemtoroka, marafiki hawayuko. Mara nyingi tumejikuta katika hali hiyo. Unatarajia marafiki wasimame na wewe, lakini unapata wale marafiki wote wametoroka. Haswa wakati ambapo unahubiri Injili, Injili ya kweli, watu watakutoroka. Watu watasema wewe hauna nguvu, maana wewe hauambii watu. Watu wamekuja hapa mara kadhaa, mtu anakuambia nionee, unamwambia mimi niko hapa kukufunza ili uweze kujionea, niombee. Namwambia mimi niko hapa kukufunza jinsi ya kujiombea, maana sitakuwa na wewe wakati wote, lakini ni kukufundisha jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Ukiwa pale nyumbani utasaidia wengi, utatia watu moyo ukijua maandiko. Lakini ikikuwa kazi yangu tu ni kukuonea, nitakuwa nakudanganya. Na hivi ndivyo watu wanatoroka. Watu wanakimbia kwa kanisa ambayo wanauziwa vitambaa, wanauziwa maji. Hiyo ni uchawi. Theolojia inaitwa hydromancy, uchawi ya kiroho. Wakati ambapo unanunua maji, unaambiwa hii maji itaponya ndoa yako, lakini we mwenyewe badala utafute Yesu, unatafuta maji, unapoteza. Unapoteza.
Unaambiwa kwamba mtu fulani anakuroga. Badala wewe uombe Bwana. Ukifurahisha Bwana atashughulikia maadui zako. Wewe unaenda pale unaanza sasa kutukiana mtu, maana uliambiwa na mchungaji shida zako zinasababishwa na mtu fulani. Wewe tafuta injili ya kweli. Injili ya kweli itakutia huru. Maandiko inasema wazi kwamba watu wangu wanaangamia kwa ajili ya ukosefu wa maarifa. Maarifa ni injili. Wakati ambapo unatambua injili, unakuwa mtu mwerevu sana. Ukihubiri habari njema, hata watu watakosa kukuelewa. Maana ni ile vitu watu wataki kusikia. Watu wanataka kudanganywa. Maandiko inasema kuna watu wanataka kusikia yale mambo matamu. Watu wanataka kutiwa moyo, lakini wanataka kuambiwa kuhusu ufalme wa Mungu. Watu wanataka kuambiwa mambo mazuri, lakini wanataka kuambiwa kuhusu ufalme wa Mungu. Na pale ndiyo iko nguvu. Paulo anasema the message of the cross is foolishness to them that are perishing, but to us is the power of God. Injili ndiyo nguvu ya Bwana. Kwa wale ambao wanaangamia ni upuzi, lakini injili ndiyo nguvu ya Bwana. Wakati unahubiri, ujue watu watakuona unafanya upuzi, maana the message of the cross, injili ni upuzi mbele ya watu, ni upumbavu, lakini mbele ya watu wa Mungu wanajua nguvu iko mahali pale. Wakati unahubiri habari njema, ujue kuna watu watataka kukupinga, maana shetani hapendi watu wakiwekwa huru. Wakati unahubiri habari njema, habari ya ukweli, ujue kwamba kuna watu wataanza kupanga njama. Huyu mtu amekuja kuleta shida, huyu mtu amekuja kutoa watu kwetu, maana unahubiri habari njema. Wakati unahubiri habari njema, ujue watu wataanza kusema kwamba wewe umejaa theolojia, lakini ni maandiko ya Bwana. Lazima tukue tayari kusikia neno la Bwana. Watu wakati kuhubiri neno la Bwana ni ngumu. Saa zingine unakuwa we ni mgonjwa, lakini lazima uhubiri, maana si neno lako. Jeremiah, tunajua mtu kama Elisha. Elisha akawa mgonjwa zaidi, lakini bado Mungu anamtumia, maana injili ni ngumu. Tunasababishwa saa zingine hauhisi vizuri, lakini lazima uhubiri, maana hiyo si neno lako. Wewe ni chombo, na chombo haiwezi kuambia mwenyewe usinitumie leo, nitumie hivi. Unajiachilia kwa Bwana. Kuna mtu anaitwa Tychicus. Huyu ndio ule mtu ambaye alipeleka waraka ya kwa kanisa wa Kolosai na akapeleka waraka kwa kanisa wa Efeso. Ujue haya ni makanisa ambayo yalikuwa karibu, na hata ukisoma haya waraka utagundua zinafanana sana. Yule ambaye alipeleka hiyo barua alikuwa ni mtu ambaye pia hasikii vizuri, lakini kwa ajili ya huduma aling'ang'ana. Kwa hivyo wewe wakati ambapo uko tu naoma, unasema siendi kwa neno la Bwana, uko na kaugonjwa kidogo, unasema mi Mungu ameniachilia, mambo ya kuhubiri nimeachana nayo. Ujue kuna watu walifanya huduma wakiwa hawahisi vyema. Timotheo alikuwa ni mtu mgonjwa sana, lakini bado anahubiri habari njema. Huduma si rahisi. Saa zingine utakuwa unahubiri kama huhisi vyema, lakini lazima uhubiri, maana si nguvu ya kutoka kwako, ni nguvu ambayo inatoka juu mbinguni. Ningependa nikuambie, wakati ambapo unafanya kazi ya Injili, kuna wakati unahitaji kutiwa nguvu, kujitia nguvu, maana hakuna watu wa kukutia nguvu. Kila mtu amekutoroka. Uko na kanisa, ndio maana unapata hata benki hawezi kupea makanisa mkopo, maana hawajui italipwa namna gani. Unaweza kuwa na watu 100 leo, kesho watu wamepungua wote, uko na watu 5. Ni kitu ambacho kinafanyika. Wakati unahubiri habari njema, ujue kwamba watu, shetani analeta migogoro, analeta migawanyiko, anavunja kanisa katikati. Kwa hivyo wewe unajitie moyo, ujue kwamba Bwana ako pamoja nawe.
Ndio ubiri habari njema, ukuwe mtu wa kuomba. Watu wengi sana wanaogopa maombi. Makanisa mengi sana wakati wa maombi ni kidogo sana, wanapea dakika 10, dakika 20. Ndio maana hakuna nguvu kanisani. Wakati wa mitume, mitume waliomba, waliomba usiku, waliomba mchana. Tatizo lolote walikuwa wanafanya kwa maombi. Kwa uchaguzi walikuwa wanafanya kwa maombi. Kila kitu yao walikuwa wanafanya kwa maombi. Lakini kanisa siku hizi tunafanya more of concert than prayer. Tunaenda worship experiences than prayer experiences. Ndio maana hakuna nguvu, hakuna nguvu kanisani, maana tumepunguza maombi. Tunafaa turudi pale kwa maombi, tunafaa turudi pale kwa maombi, tunafaa tuende pale kwa maombi, maana pale ndio tunapata ushindi. Nguvu ya Wakristo, nguvu ya Injili iko kwa maombi. Neno kama hii ni Mungu anatupa. Hatufikirii tu kuongea. Tuko na mambo mengi ya kuongea. Tuko na mambo ya kufundisha biashara. Tuko na mambo ya project management tunaweza kufundisha. Lakini kikuja kwa mambo ya Mungu, tunaomba Mungu atupe neno. Tusiongee maneno yetu, tuongee kutoka kwake. Ndio maana inakuwa ngumu. Watumishi wengi sana hawatafuti neno kwa Bwana, wanasoma vitabu, hizi vitabu vya motivation, hivi ndivyo wanahubiri pale, zingine za Kihindi, zingine za wanatafuta za monk, zingine za wazungu, alafu pale ndio wanakuwa pale, wana dakika 45 unatoa sadaka, wanaenda. Inafaa ujue Mungu inafaa itoke pale, yeye anatutia nguvu. Maombi. Tukisoma kitabu cha Waefeso 6, napenda kitabu sana, maana hii ndio nguzo, hii ndio inatufundisha jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Vita ambayo tunapigana kila usiku ni vita vya kiroho. Vita ambayo inapiga injili ni vita vya kiroho. Vita ambayo ina roho chafu ndio inafanya watu wakubali mafunzo potovu. Roho mchafu ndio anaruhusu watu waeneze mafunzo mabaya. Ndio maana tunahitaji kuelewa jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Muhimu sana. Kitabu cha Waefeso 6:18, maandiko yanasema, do all this in prayer. Ask for God's help. Pray on every occasion as the Spirit leads you. Ha. Napenda hii. For this reason, keep alert and never give up. Pray always for all God's people. Ha. Nataka hiyo mambo ya alert uishike sana, maana nataka kuirudia, imeongelewa mara tatu. Ukuwe mwangalifu. Wakristo tumekosa kuwa waangalifu. Hatujui mafunzo potovu na mafunzo sahihi, maana hatuko waangalifu. Hatujui yule ambaye anatudanganya na hatujui yule ambaye anatuambia ukweli. Hatujui mafunzo kutoka mbinguni na hatujui mafunzo ya kibinadamu. Kitabu cha Marko 7 inasema iko mafunzo ya binadamu, kuna kanuni za binadamu na kuna mafunzo ya juu mbinguni. Kwa hivyo ni wewe unafanya uamuzi wakati ambapo unaomba, Mungu anakufichulia. Tukienda kitabu cha Wakolosai, nimekuambia vitabu hivi vinafanana sana. Ukisoma pale Waefeso na Wakolosai utapata kuna mambo mengi sana ambayo yanafanana. Wakolosai 4:2. Maandiko yanasema be persistent in prayer and keep alert as you pray, giving thanks to God. Ni maneno yale yale. Be alert and pray. Be persistent in prayer. Yaani uombe kila wakati. Omba usiku, wakati ambapo usingizi imepotea. Usiende pale kuona mavideo. Enda pale utafute uso wa Bwana. Wakati ambapo unahisi kwamba hauna usingizi, hiyo ni wakati mwafaka kuomba. Ukuwe mtu ambaye anaomba. Ile ndio ilikuwa nguvu ya kanisa ya mitume. Maombi. Usikuwe tu busy kwa Mungu. Kuwa na nafasi ya maombi.
Omba usiku, omba asubuhi, omba jioni, omba wakati wowote ule. Omba, maana pale ndio nguvu ya Injili. Injili itakuwa rahisi wakati ambapo unazidi kuomba. Hakuna kung'ang'ana. Unaamshwa saa ngapi? Mungu anakupa neno mara moja, maana uko ndani ya Roho. Wakati ambapo unaomba, vita vyako zingine zinayeyuka tu. Kuna vita zinayeyuka hata kabla uanze, maana uko pale, uko na nguvu. Kuna mtu wa maombi. Angalia mtu kama Elisha. Elisha maadui wamemzingira, lakini hana wasiwasi, maana ni mtu wa maombi. Anajua malaika ambaye Mungu ameachilia wanamzingira ni wengi sana, wameshinda wale wa dunia, maana ni mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, kuna vita hautapigana, Bwana anakupigania. Kuna vitu hautafanya, Mungu anakufanyia. Kuna kazi ambazo zitakukujia tu, kuna nafasi ambazo zitakutafuta tu. Mi kuna vitu ambazo nimepata sijatoa jasho, maana ni Bwana ananipigania. Wakati ambapo unaomba Bwana, ukiwa mtu wa kuomba na uko mwangalifu, be alert, be alert. Watu wabaya wamekuja, lazima tukuwe tunaomba na tuko angalifu. Watoto wetu hawayuko salama. Siku hizi watoto wanalaitiwa, sodomized. Watoto wa kiume wajakazi unawaacha pale wakuwe na watoto wako. Wale wajakazi wanalala na watoto wadogo. Hizi kesi hata hii wiki nimeshuhudia kisa kimoja. Unahitaji maombi. Zingira familia yako, zingira boma yako, zingira ndoa yako. Ujue siku hizi wanaume ambao wameoa ndio hot cake. Wanaume ambao wameoa ndio wanawake wanawamezea mate. Usianze kutukana wasichana kwa ploti. Wewe peleka familia yako kwa maombi. Mungu awazingire na ukuta wa moto kama wakati wa Zakaria. Mungu anawaweka pale na ukuta wa moto. Wakijaribu kama wakati wa Abimelech, wanaambiwa hapa ni fire. Maana unajua kwamba we ni mtu wa maombi. Injili itakuwa rahisi kwa watu ambao wanaomba. Ilikuwa vigumu lakini ikawezekana kwa ajili ya maombi. Ndio maana Paulo anaandika kanisa wa Efeso, anaandikia kanisa wa Kolosai, anawaambia waombe na wakuwe waangalifu, be alert. Hata Petero ameongea mambo haya haya kwa ile nimekuwa naisoma sana kitabu cha Petero, ambaye ni kitu ni muhimu sana ujue. Kitabu cha Petero, tukienda pale.